Hola. Kwa hiyo kama neno la Mungu ni muhimu namna hiyo, neno la Mungu ni critical. Kuna statement ambayo tunaitumia huku katika taaluma, anasema ili ufanikiwe kuna vitu fulani vya muhimu sana, ni lazima upitie hivyo vitu, vinaitwa critical success factors. Unazitaja critical success factors zako, labda kama unafanya planning, unatengeneza plan, unatengeneza strategic plan, unasema ili ufanikiwe, ili plan yako iweze zile objectives za plan yako ziweze kuwa met, kuna critical success factors, kuna vitu hivi lazima uwe navyo. Sasa katika kufanikiwa kwako, neno la Mungu ndio critical success factor, the only critical success factor or the key critical success factor is the word of God. Kama ni kweli hilo neno linatakiwa likae wapi? Likae moyoni mwako. Sasa moyo wako basi, kuna sehemu nyingi sana zinaongelea huu moyo wako uko vipi. Kuna sehemu kwenye Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 anasema moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Ugonjwa wa kufisha ni ugonjwa unaoua. Kwa hiyo ndivyo moyo ulivyo. Kuna sehemu nyingine pia anasema kiujazacho moyo wako ndicho kinachotoka. Lakini nataka nikueleze kwamba huko kwenye moyo sasa, wewe huwezi yani akili yako haiwezi kuudhibiti moyo wako, haiwezi kucontrol moyo wako. Nini kinachoweza kucontrol moyo wako? This is the last throw, yani kwamba au tunaita the home run, wale wanaojua American football, this is the home run. Yani hii ndio victory lap katika kujifunza kwa habari ya neno la Kristo. Moyo wako ni lazima uwe umelindwa. Lazima uulinde moyo wako, kwa sababu sasa unaulindaje moyo wako? Kwa sababu huwezi kuulinda moyo wako kwa kutumia akili. Unaulinda moyo wako kwa kujaza hilo neno la Mungu katika moyo wako. Kwa kumbe tunajifunza kwamba kuulinda moyo wako kunawezekana, kuucontrol moyo wako, kuudhibiti moyo wako, kudhibiti maana na mambo yote yanayotokea katika maisha yako yanatoka katika moyo wako. Kuyadhibiti mambo ya maisha yako, jaza neno la Mungu kwenye moyo wako. Mithali sura ya 4 mstari wa 23 anasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Maana nyingine au tafsiri nyingine nasema linda moyo wako kuliko kitu chochote kile. Anasema keep your heart with all diligence, linda moyo wako kwa bidii zote, for in that heart are the issues of life. Kwa Kiswahili anasema ndiko yaliko mambo ya maisha yako. Nikitafsiri hiyo issues ya issues. Sasa issues sio mambo, kumbe issues ni watoto. I have 3 issues, mimi na watoto watatu. I have 3 issues, ni watoto wa kwangu wa kuwazaa. Yaani neno hilo limetoka huko. Kwa hiyo kwenye moyo wako ndiko kuliko na watoto, sio watoto wa kimwili, ndio kuliko na uzao wa mambo ya maisha yako. Mambo yote ya maisha yako yanatoka kwenye moyo wako. Zingatia kweli kweli hiyo. Kwa hiyo kama moyo wako hauko safi, kama moyo wako una mambo mengi, guess what will happen in your life? Nothing. Nothing good at least, but everything evil will happen in your life. Evil that doesn't just on, yani haimaanishi kwamba ni shetani tu. Ni mambo mabaya yatatokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaulindaje moyo wako? Unalinda kwa kutafakari neno la Mungu mchana na usiku. Kwa nini? Kwa sababu yani that is, nimesema that is the last throw, that is the victory lap, that is the home run. Yani ndio kitu, ni jambo la msingi sana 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 kutafakari neno la Mungu mchana na usiku. Unawezaje kutafakari neno la Mungu mchana na usiku? Sasa ni kuyawaza mawazo ya Mungu, kuinvite mawazo ya Mungu kwenye ubongo wako, kuzizingatia shuhuda za Mungu, kusikiliza shuhuda za Mungu, kuwasikiliza wafundishao neno la Kristo, neno la kweli kabisa la Kristo. Ndiko kutafakari neno la Mungu, kuyaunganisha yale maneno na maisha yako. Sasa una jambo lolote unataka litokee kwenye maisha yako, tafuta neno la Mungu litakalo sababisha jambo hilo litokee, litakalo kuvusha hapo. Usichafue moyo wako na mambo yaliyopo duniani. Yako mambo mengi sana yachafuayo moyo. Ukisikiliza tu habari kwenye runinga, ukizifuatilia kwenye mitandao ya jamii, kuna habari nyingine zinaonekana ziko very innocent, zinatumbuiza. Turudi kwenye Zaburi ile ya kwanza, anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama njiani pa wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Ukiangalia mitandao ya jamii, ukiangalia vitu vingi vilivyopo kule, kuna mizaha mingi sana. Na siku hizi tena mizaha, watu wameenda kabisa kwenye kufanya mizaha kwa habari ya wachungaji, kwa habari ya waombaji. Watu wanafanya mizaha kwa kutumia kujifanya, yani kwa kuigiza kwamba wanaomba, wakiwa wanafanya mizaha kabisa. Ndicho unachokipata kwenye mitandao ya jamii, kinaujaza moyo wako kiurahisi sana. Ni rahisi sana kwa taswira kuingia ndani ya moyo wako, yaani vitu vinavyoonekana, images kuingia ndani ya moyo wako. It's so easy to imagine things that are pictorial, that are videos, vile vitu ambavyo vimerekodiwa vya kuvitazama moja kwa moja vinaingia moja kwa moja kwenye moyo wako, vinatuama huko. You don't struggle, huhitaji kutumia nguvu, vinaingia moja kwa moja hivyo vitu na kukaa katika moyo wako na kusababisha, vina change direction ya moyo wako, vinakuwa ndio rada, vinakulazimisha kwenda mwelekeo fulani, kwenda umbali fulani, vinakugharimu zaidi ya vile ambavyo ungependa kulipia. Ni vitu ambavyo umeviruhusu pasipo jitihada zozote. Kwa hiyo ni muhimu sana kuulinda moyo wako sasa. Actively. Unatakiwa uulinde moyo wako actively, sio kwa kushindana na mtu, ni kwa kulijaza neno la Mungu, yani kwa kuoccupy your time. If you have time, occupy that time with the word of God. Not only reading the Bible physically or kufanya kufundisha, sio kuhubiri, vinaweza vikawa ni vitu vinavyochosha, lakini if you are to watch movies, watch things ambavyo vipo vinaongelea neno la Mungu. Kuna stuff nyingi sana katika mitandao ya jamii za neno la Mungu za kweli kabisa. Kuna cartoons nyingi za neno la Mungu. Kuna katuni moja naiangalia kila siku inaitwa Superbook. Inasikitisha kidogo kwa sababu wale watoto wanaonekana ni watoto ambao wako very spoiled, lakini angalau katika zile katuni wanaonyeshwa. Nafikiri mtunzi alikuwa ana reflect jamii yake kule jinsi ilivyo sasa hivi na kujaribu kuwarudisha kwenye imani, kwenye kutaka kwenye kuwa na mahusiano na Mungu. Mungu bado anawapenda. Ndicho ambacho mtunzi alikuwa anajaribu kukifanya. Lakini my point ni kwamba zipo hizo nyingi sana, zinaelezea, zinakupa picture, pictorial representations of the word of God. Kwa mtu mwingine ili ajifunze, na nafikiri kujifunza kwa urahisi zaidi ni kwa kuona. Ukiona video zile na ukasikia, zinakaa Zinashuka zaidi kwenye moyo, yaani unapata image, direct image of what is being said. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ya kutafakari neno. Occupy your time with videos, with audios, na hata kusoma neno, na hata sio kubishana na watu, bali kubadilishana mawazo, pondering, discussing, studying, deliberating kwa habari ya neno la Mungu. Ni funguo hizo. Huko ndiko kutafakari, huko kutakuwezesha kutafakari neno la Mungu mchana na usiku. Such simple. Sio kitu kigumu. Ni kitu natural kabisa, kinawezekana. Moyo wako uwe tayari tu. Kuna mithali moja inasema, mwanangu nipe moyo wako, njia zako something, anasema kitu fulani kipendezwe na neno langu, either njia zako au yani upendezwe na neno langu, uwe uvutiwe. Je, neno la Mungu linavutia? Je, neno la Mungu, is the word of God fun or is it boring? Ukiuliza watoto wa siku hizi watasema it's boring. Kwa nini? Kwa sababu ya vile linavyokuwa presented. Lakini ukiweza kuwa creative ukalipresent neno la Mungu vile ambavyo wale watu wanaweza kulipokea, and that can only happen if you have the Holy Spirit. The Holy Spirit is not limited. He is so creative. He will give you ways, the right ways to present the word of God to a society that is tired, that thinks that everything is just boring about the word of God. Na sio society ya kwanza kuanza kusema neno la Mungu linaboa. Waisraeli, ukisoma katika Malaki sura ya tatu, sura ya tatu yote soma ile. Mungu nabii anaongea, akiongea na watu anawaambia watu wanasema hili neno la Mungu au kumtumikia Mungu hakuna faida, yani it's boring, kwa sababu wale wasiomtumikia Mungu nao wanafanikiwa zaidi kuliko wale sisi tunaofunga tunakesha. It's boring. Wao wameanza huko. Shangae leo hii watu wakasema church is boring. Watoto wanaenda kanisani wanakuangalia wewe mchungaji pale unaongea kwa sauti kali ya maigizo, and they don't make sense out of you, kwa sababu wanaona that guy is pretending, he is not real, and it is boring because he doesn't match up with the other pretenders which we are used to. Yani wamewazoea pretenders wengine wanafanya, they are doing a greater job in pretending than the pastor. So he's boring. Or the teacher Chemo is boring. Nikwambie neno la Mungu haliboi. The word of God is fun. Furahia, jenga tu mazoea ya kulifurahia. Nimehitimisha hii sehemu, hii somo la chanzo cha kuamini au mwanzo wa kuamini kwa sehemu hii. Tutakapoendelea tutaona vitu vingine kuhusiana na muamini Mungu. Mungu akubariki sana.